Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Assalamu alaikum, Ijumaa Karim, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa PMTV. Sisi bado tunaendelea kusogezea zile taarifa zote za kimichezo, na sasa hivi tukigeuka huku ni Simba, tukirudi huku ni Simba. Bado tunatamani kuyajua mengi zaidi ambayo wanasimba wameandaa. Tunatamani kufahamu mengi zaidi wanasimba ambayo wataenda kutueleza kuelekea katika siku yao ya wiki ya mwanasimba. Lakini pia tunafahamu kubwa zaidi ambalo linaweza kuzungumzwa huko ni mambo ya sold out na vitu kadha wa kadha. Nipo na AGGY SIMBA, huyu ni mwanachama na shabiki mwenyewe ambaye ataenda kutueleza mengi zaidi. Aggy, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Poa.
Poa kabisa.
Bana, leo naona mmekuja kukileta kile kibegi. Ile kibegi patiwani kimekuja hapa.
Kibegi tumekileta makumbusho. Kibegi kimeuzwa kile. Sisi tumekuja tu makumbusho kuangalia kumbukumbu za Simba kutoka miaka ya nyuma huko ilivyokuwa, wachezaji wa zamani, jezi za zamani, vitu mbalimbali, makombe ya tangu kipindi hicho cha zamani. Kama unamuona mzee Kibadeni yuko hapa. Kwa hiyo Kibadeni ni makumbusho yetu yani.
Kibadeni.
Kwa sababu anatukumbusha vitu vingi na ndo mchezaji pekee aliyepiga hat-trick kwenye dabi ya Kariakoo. Haijawahi kutokea na hiyo rekodi haijawahi kuvunjwa.
Yeah.
Atakayevunja aje, labda kama basi kama itatokea ni sisi wenyewe ndo tutafanya hivyo, lakini wengine wale wameshindwa kufanya hivyo. So tumekuja kuangalia na kuona kumbukumbu zetu. Sisi unajua wa miaka ya karibuni hatujui mambo ya zamani, kwa hiyo tumekuja kuona na kufuatilia.
Muyajue zaidi.
Kuna mnyama pia yuko hapa, Simba kabisa mwenyewe, mnyama wa porini.
Nimemuona bwana.
Kwa hiyo na yeye yuko hapo, tumemuona leo. Kwa hiyo Simba ndo inaleta vitu kama hivi, maana mimi sijawahi kuvisikia popote, ndo naviona Simba, na sisi tunaburudika.
Na umemzungumzia Abdallah Kibadeni kwamba na historia yake ya kupiga hat-trick ambayo mpaka sasa hakuna mchezaji yoyote, si Simba si chama pinzani, ambaye ameweza kufanya.
Yeah. Yeah.
Na nilisikia kauli yake juzi amesema kwamba mpaka wakamuombe yeyote yule aende akamuombe.
Hamna shida, tunajua yule ni mzee wetu, tunajua wapi tumetoka naye na tunawezaje. Tayari ameshakabidhi mikoba. Na ameshakabidhi mikoba, usishangae msimu huu mambo yakawa mengine. Tukairudia tena historia yetu ya kupiga hat-trick na itatokea. Itatokea, so mambo yako karibuni. Kwa hiyo yule ni mzee wetu, hana shida, kashamaliza mambo ya.
Hivi Aggy, inaleta furaha kiasi gani ama inaleta kitu gani zaidi kwa wanasimba? Ni siku chache kuelekea katika sherehe ya wiki ya wanasimba, lakini pia mnakuja kuyakumbushia yale yote ambayo yalifanyika, yalitokea mlipoanzia mpaka sasa. Inawaletea nini kwenu mashabiki?
Kwanza niseme tunajisikia raha, tuna be proud na klabu yetu, tuna be proud na sisi wenyewe mashabiki, kwa sababu kati ya mashabiki wengi tulikuwa tunahimiza. Unajua mashabiki wa Simba tuko wengi sana ambao mitandaoni tuko vizuri. Kwa hiyo tulikuwa tunahamasishana wenyewe kwa wenyewe, hii kitu tuende nayo, tunamsupport afisa habari wetu, na kwa kweli tunajisikia fahari kuwa mashabiki wa Simba na kuwa mashabiki ambao tumehamasishana kununua tiketi na tuka ujaza uwanja kabla ya siku yenyewe, siku tatu kabla tayari uwanja wa Benjamin Mkapa uko full house. Hiyo ni fahari kubwa kama mwana Simba. Najisikia raha sana kuweka historia ambayo haijawahi kutokea nchi hii, imetokea kwetu. Na sisi ndo wazee wa historia, tunatengeneza historia baada ya historia. Tunakuja na vitu vipya na vinaenda na vinafika mbali. Tulianza na Simba Day, wenzetu wakaiga. Tumekuja na kujaza uwanja, wenzetu wakajitutumua wameshindwa. Leo tumejaza uwanja kabla ya siku yenyewe ya sikukuu. Wenzetu hata kujaribu hawajawahi kujaribu. Lakini ujue kwamba Simba ndo klabu pekee ambayo inaweka historia na ndo klabu kubwa. Ukiangalia mambo haya yanachagizwa pia na usajili mzuri uliofanyika kwenye klabu. Ndani ya miaka miwili tumekuwa na huzuni, tumekosa ubingwa. Kwa hiyo viongozi wamekaa na kuangalia wapi tumekosea, wapi tumeteleza, wameshirikiana na benchi la ufundi. Safari hii tumeletewa wachezaji majembe. Yaani hawa ni majembe kabla hawajacheza. Sasa ikifika kabla hawajacheza.
Ni majembe kabla hajacheza.
Sasa na nakwambia majembe kabla hawajacheza Tanzania.
Au sababu mnawafahamu wengine.
Sasa tukiwaona pale Benjamin Mkapa mambo yatakuwa zaidi ya vile ambavyo tunafikiria. Kwa hiyo tuna furaha hiyo na tumefarijika, na kwa kweli Katika mashabiki ambao wanajisikia raha duniani ni mashabiki wa Simba kabisa.
Raha duniani mashabiki wa Simba, lakini kuna mtu nimemsikia akasema wachezaji ambao mnasema nyinyi hamuwafahamu ndio mtaenda kuwaona sasa katika timu yetu. Wapinzani wamesema hivyo kwamba mjiandae kuwafahamu vizuri wale waliowaleta.
Si hatujali wao wamefanya nini, wamesajili hawajasajili. Sisi tunachojua ni kwamba Simba ni klabu bora Afrika. Simba inafanya vitu vikubwa na klabu bora bado inaendelea kufanya usajili. Zile klabu zingine tayari usajili wao ushafungwa, hao unaowasema wewe Singida sijui na Azam, wao usajili wao ushafungwa, lakini Simba bado inaendelea kusajili, bado dirisha letu liko wazi.
Dirisha bado lipo wazi.
Ndio ujue kama Simba ni klabu kubwa na klabu kubwa haishindani na vilabu vidogo. Yaani hiyo kauli ungeniambia kwamba wamezungumza Ahly, Mamelodi, yani vilabu vikubwa Afrika, ningekuwa na hoja ya kuzungumza. Lakini kwa sababu wamezungumza hawa ma underdog hawa chini hawa ambao sisi hawatusaidii chochote, hamna kitu tunachojifunza kutoka kwao, siwezi kuwajibia. Kikubwa tukutane kwenye pitch. Sisi tumefanya usajili na tumeboresha kikosi. Sisi ndo klabu pekee East African Central tunashiriki mashindano ya African Football League. Hii haijawahi kutokea. Na kati ya zile timu bora 8 Simba ikiwemo ndani yake. Sasa tutabishana na watoto wadogo, tunataka nini kuambia sijui wao hawajasajili hawajulikani? Sisi tunachosema tunazungumzia Simba, na Simba sasa hivi tunashindanisha na Ahly, Mamelodi, Wydad, tunaenda kwa Raja Casablanca. Hao ndio vilabu ambavyo sisi tunatakiwa sasa sasa tufanye, tunasigana nao, si hao wengine bwana.
Lakini wamesema na wao wamesajili kimataifa zaidi.
Mimi sijui, mimi ukiniambia nitajie sijui, mimi najua yule mwingine mchezaji ambao nimesikia wamemsajili ni mmoja tu, yule ambaye anacheza mapiano, yule anaimba.
Nani Skudu.
Si ndo Skudu?
Ina maana hata wakoko mwenyewe aliochukuliwa umjue kama kasajili bado.
Huyo ndo namjua. Si ndo wamesema wa kimataifa?
Wa kimataifa.
Wacha wa ndani, wamesema wa kimataifa. Mkude ana heshima yake, tunampa heshima yake. Si wana Simba tunamheshimu, tunampa heshima yake. Hatuwezi kumdharau kwa sababu ni legendary wa timu yetu, amecheza kwa zaidi ya miaka mingi. Hao wa nje wanaosoma kimataifa, mimi nimemwona yule anayecheza mapiano.
Kina Max yule mwingine yule Max yule wanasema ana hatari yule, ngoma hajaandaa.
Yule. Dadi, mimi nataka bwana, huyo ndo namjua. Hao wengine siwajui.
Dadi nataka nini?
Bwana, hao yule anayeimba hivyo, sijui ndo yupi, mimi simjui.
Agi, lakini hii inaweza ikasema ni asante Mungu mpaka sasa Simba dirisha lipo wazi, maana kama vile kuna uhitaji muhimu sana bado hamjakata kiu chenu.
Yeah.
Inaweza kuwa ni asante Mungu.
Sio, unajua hivi vitu haviji kwa bahati mbaya. Yaani haviji kama sadaka lao. Vinakuja kwa, tunajua vimekuja vipi. Kwa sababu tunajielewa sisi ni watu wa namna gani. So nafikiri tangu dirisha linafunguliwa tunajua kwamba usajili unaenda mpaka muda gani, na ndio maana hatuna haraka. Simba sasa hivi hatupapatikii wachezaji, yani kukimbia tu kuchukua mchezaji yoyote. Tunaangalia ile quality ambayo inaendana na club, quality ambayo itaenda kucheza na vilabu vingine vikubwa. Sasa hivi tunajua hatuwezi kuwafikia hivi vilabu vikubwa kama Ahly, Mamelodi, sijui Wydad, Raja Casablanca. Tumeona quality zao za wachezaji ziko juu kuliko quality za wachezaji ambao tuko nao, lakini sisi tumejisogeza at least sasa tukapate nguvu ya kupambana na hao wakubwa. Kwa hiyo tuna nafasi ya kuchagua mchezaji ambaye tunaona ataendana na sisi. Kwa hiyo hatukurupuki. Kwa hiyo na imani kabla kwenye Simba Day, mpaka hii Simba Day inafika au siku yenyewe Simba Day, kutakuwa na surprise.
Bwana, hiyo surprise mimi nahisi natamani sana niione kwa upande wa mlinda mlango, maana mpaka sasa pengine naweza nikasema chaguo sahihi la viongozi limeweza kwenda ndivyo sivyo.
Yeah.
Muda uliobaki unatosha kutafuta mtu sahihi wa kulilinda goli la Simba Sports Club.
Unajua kuna kitu kimoja mimi nakitafakari. Sawa, tunahitaji mlinda mlango mwingine, na Simba sasa hivi wameamua kumleta mlinda mlango kutoka nje ya Tanzania. Niseme tu kitu kimoja, sina mashaka na Ali Salim, sina mashaka na makipa hawa tulionao. Tunajua ni makipa wadogo, lakini tunawaletea wengine ili kuendelea kuwapa wao uzoefu. Lakini kama unakumbuka Ali Salim ndo alidaka mechi na Wydad kwa Mkapa, tukatoka
Kwa hiyo Ali anatosha kumaliza ukubwa wa Simba.
tunaweza tukaanza naye. Ndio maana nakwambia hivi, ni kipa mzuri, lakini anahitaji changamoto, anahitaji watu ambao watamfanya awe bora zaidi, watu ambao ni wazoefu wataendelea kumpa uzoefu wa hali ya juu. So Kipa mwingine anakuja, lakini hapa yeye yupo atafanya kazi yake inavyopaswa, lakini kipa mwingine anakuja na Manula. Tunamwona ameshaanza mazoezi, anaendelea vizuri na mwisho wa siku atarudi kama zamani.
Jambo ambalo umejaribu kuligusia mwanzoni, nilitamani twende tukalimalizane na hili sasa. Bwana, kwanza hongereni kwenu Aggy kwanza. Nianze kupokea kwanza hongera.
Najua Simba tuna vitu vingi, najua napokea hongera ya vitu vingi, asante.
Okay.
Hongera.
Ni siku tatu kabla ya siku kuu kufika ya wanasimba wote. Tiketi zote ni sold out. Jambo hili kama ulivyoweza kulizungumzia linaenda kuwa historia nyingine kwa upande wa Simba Sports Club. Pengine labda hii inaleta tafsiri gani kwa upande wenu?
Kwamba nyota njema huonekana asubuhi, kwamba tayari mambo yameshaanza kuonekana. Simba inapokuwa na furaha, wanasimba wanapokuwa na furaha, wanasimba wanapokuwa pamoja, wanavyofanya vitu vizuri, tayari hiyo ni dalili ya kwamba ubingwa unakuja Simba Sports. Ukiona wanasimba wamefurahia jambo lao, ukiona wanasimba wako pamoja, wana nguvu, ujue huu ni mwaka mzuri kwa Simba Sports. Kwa hiyo hii ni dalili njema huonekana asubuhi, na ni dalili ya kwenda kuwa mabingwa wa Tanzania, ni dalili ya kwenda kufanya vizuri kwenye African Football League, ni dalili ya kwenda kufanya vizuri kwenye Champions League. Na tuwakumbushe tu, Simba kwenye Champions League inaanza hatua ya pili, lakini kuna wenzetu wanaenda kuanzia chekechea. Sasa wakifeli ndio imekula kwao, na sasa hivi ndio basi tena, hawana cha nini wala nini. Tunawaambia chonde chonde, tunajua mna zaidi ya miaka 20 na hamjawahi kufika hatua ya makundi, basi msitutie aibu kidogo mjitutumue huko. Kwa hiyo kwa hili tu na kwa hiki ambacho kimefanyika na kwa usajili na kwa hizi tiketi ambazo zimekatwa na watu wamemaliza siku tatu kabla, hii ni dalili njema na kwamba wanasimba wana matarajio makubwa. Na sasa kazi iliyobaki ni kwa benchi la ufundi na wachezaji, ndiyo kazi iliyobaki kwao. Wao walipe hii fadhila, ni deni tumewapa deni wao, walipe fadhila hii ya sisi kujaza uwanja siku tatu kwa sababu yao. Watu wanataka kuona wachezaji wanaozungumzwa, hawa wachezaji kina Onana ni wachezaji wa namna gani? Hawa tunawaambia ma MVP, wafungaji bora, ni wachezaji wa namna gani? Kwa hiyo watu wamevutika na ndio maana wanataka kuja kuwaona wao. Wao watupe heshima sisi mashabiki, waturudishie furaha ambayo tumeipoteza kwa miaka miwili.
Shukrani bwana.
Asante sana.
Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.